Kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Tuko live kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke, ikiwa leo ni kipute ambacho kinapigwa maeneo haya hapa kati ya Simba na Yanga. Nimekutana na mashabiki wa Yanga, ninayo wazee wangu hapa, niweze kupiga nao story. Naona mapema sana wameingia maeneo haya hapa. Mzee, heshima yako.
Asante, marahaba.
Mzee, naona leo umependeza kweli kweli. Kitu gani ambacho kimefanya leo ujiamini na kutupia kiasi hicho?
Pendeza na mambo yote ya ndani nitapendeza. Mambo yote ya mpira wa ndani yatapendeza, kupendeza nakopendeza huku mpaka ndani.
Kwa hiyo ndani leo ni kupendeza kwa ushindi ama kupendeza kwa
Kwa ushindi. Kusikia kupendeza, mtu amepiga shati pasi na kuvaa vizuri, ina maana pasi na. Mimi ni Hasani Mkupita Walindi Ruangwa, wilaya ya Ruangwa. Mwela kamili.
kitu gani ambacho mashabiki wa Yanga mnakuwa mnajiamini kuwa mechi hii ya dabi ya leo kuwa mtashinda, kwa sababu tumemuona msemaji wenu akipita kwenye media mbalimbali akijinasibu kuwa mechi hii safari ni yake. Kitu gani ambacho kinaifanya mpaka mnajiamini kiasi hichi?
Tunajiamini kwanza, wachezaji wapo na tutawaongeza moja baadaye ya zile mbili mbili. Tutaongeza moja leo, ina maana tatu. Must. Mimi ninajua mambo ya mpira ninajua, na sio mshabiki wa barabarani. Hata kwenye mikutano naenda. Messi Polisi. Wewe unakujua Messi Polisi?
Sasa mzee wangu, hii ni mechi ambayo inatazamwa kuwa mechi kubwa sana, lakini nimepita kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga, wengine wanaonekana kama hapa Taifa muda huu wanaonekana wengi sana wa Simba. Unahisi kuwa mashabiki wa Yanga wanaogopa jezi wanazificha kwenye nani ama ni aje?
Kwa mtu anaolima shamba usiogope mvua kuwanyeshi. Wewe lima shamba mvua itanyesha. Watanyeshewa leo Simba.
Mchezaji gani ambaye unamwamini kabisa Yanga leo anaweza kukiamsha pale?
Takuonesha kwenye gazeti hapa. Huyu nani?
Huyo anamuita Morrison.
Huyo ndio mwenyewe tunaomwamini leo. Atatembeza na kidali mpira. Kidali unakijua?
Panda.
Kifua kikuu.
Kwa hiyo leo unautembeza hapa sio kuupanda.
Leo mpira unatembezwa hapa kifuani. Sio mguuni, kifuani.
Ni mguu.
Morrison atatembeza mpira kifuani.
Lakini nani Simba nao wanakuambia wana Konde Boy.
Hakuna cha Konde Boy wala boy. Boy ni Kiswahili cha mtumishi wa ndani wa kwa Wahindi. Unasikia? Boy ni mtumishi wa ndani. Leo watu wanaweka ndinga.
Leo ndinga.
Leo ndinga tunaongeza moja baada zile mbili mbili.
Kwa tatu.
Kwa hivyo tatu tunaongeza moja tu. Tatu. Yanga utaona.
Tatu. Bwana, niko na mzee lakini nipo pia na brother mwingine. Brother, vipi?
Safi sana baba.
Kama kawaida. Nahisi ni shabiki wa Yanga.
Yani damu damu, wazee wa Jangwani.
Kitu gani ambacho
Kwanza leo tusiongee maneno mengi. Leo tunakuja kupiga. Kwanza hawa jamaa msimu huu mechi kubwa zote wamebebwa. Sisi tuko vizuri. Yaani kwanza tunakuja pale leo kuonesha mpira kitu gani. Ile mechi ile 2-2 moja ilikuwa penalty, sio penalty, magumashi yale. Sasa leo kwa sababu marefa wako wengi na imani tunapiga goli nyingi leo, sio chini ya tatu.
acha mbali hizi mechi mbili ambazo zimepita za hivi karibuni za Yanga ambazo mlishinda. Kuna mechi ambazo mlidraw mechi nne mfululizo, nyingine mkidraw mikoani, nyingine mkidraw hata hapa. Unahisi kitu kile cha kudraw kikosi chenu kilikuwa kina mapungufu sehemu gani?
Yaani tatizo si mapungufu. Tatizo ni sehemu tu ya baadhi ya viongozi. Kuna mambo ya ujanja ujanja. Lakini mambo ya ujanja ujanja yashawekwa sawa. Sasa hivi hakuna ujanja tena pale. Kuna watu walikuwa wanataka timu kwenye kamati kamati tena wanataka ujanja ujanja wao. Sasa hivi hamna hiyo. Kwa hiyo mambo yashawekwa pembeni, mambo sasa hivi ni mpira tu. Huku chini kuna toto, juu kuna shishimbi. Nasema hivi, pale kwenye kiungo kwanza atoki mtu.
Tumesikia Yanga umeahidiwa,
Fundi mwenyewe anacheza 11 leo nzima. Kati pale pana juu pana Mchimbi, hapa pana Bara Mapinduzi. Leo atanitungua yule Manula hapa na hapa na barabarani kule. Na leo watamfukuza kabisa, maana swali nisimamisha. Mwingine mpaka sasa hivi wanasema majeruhi kwa ajili ya kunyang'anywa mpira yule. Mzamiru. Yule ndio anafutwa kabisa wanachama pale na kufukuza uchika sio mchezaji tena.
mmeahidiwa milioni 200 endapo mtamfunga mnyama leo.
Nasema hivi sio 200, kuna wengine wamejificha wanangoja kama bilioni 1 wanaweka pale. Leo anapigwa mtu tatu, biashara imekwisha.
Kwa hiyo leo Yanga anashinda tatu.
Bila tabu. Nitafute baada ya mpira kuisha, tunakutana hapo, tunashangilia.
Okay, haina shida. Bwana, bado nipo na wa mashabiki maeneo ya uwanja wa Taifa wakiwa wanaizungumzia mechi hii ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba ambayo inapigwa leo. Kumbuka kuwa mechi hii ya leo ni kwamba Yanga ndio mwenyeji, yuko nyumbani anamkaribisha Simba. Lakini ukikumbuka mechi iliyopita ni kwamba Simba alikuwa nyumbani na waliweza kudraw kwa mabao 2-2. Kitu gani mashabiki wakitegemea siku hii ya leo? Kukiwa kila shabiki anajivunia upande wake, anauvutia upande wake kuwa leo tunashinda, leo tunashinda. Watu wengi wanasubiria kitu gani ambacho kitatokea katika dabi hii. Ni kwamba pia rais wa CAF naye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye atahudhuria mechi hii. Ni mechi kubwa ambayo inatazamwa na watu wengi barani Afrika. Mlipo na mashabiki wa Simba. Bwana, inakuwaje mzee?
Fresh na mimi kaka.
Wanaona mapema leo tu umewahi maeneo haya hapa.
Ah, tunaua mtu sisi.
Simba kwa mechi hii ya leo mnaitazama vipi kwa watani wenu?
Ah, sisi bwana tumekuja kwa lengo moja kushinda. Tena tena sio sare kabisa. Yaani sisi waga tushangilii sare. Sio ndio sisi waga tunashangiliaga ushindi. Magoli kabisa 4 anakufa mtu leo.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uamini kama mechi hii ya leo mnashinda?
Ah, mazoezi pia tumejipanga sana. Na tulikuwa tumeipania sana hii mechi.
Lakini huoni kama wapinzani wenu nao pia wamejipanga kupitia mechi mbili za mwisho ambazo wameshinda zile, imewatengenezea kama kujiamini zaidi? Kwa nini unakuwa wewe mashabiki wa Simba huwa mnaweka 100 kwa 100 kwamba hii game mtashinda? Muangalie wapinzani wenu vile walivyo sasa hivi.
Ah, sisi kwanza si waga tuogopagi kwanza sisi, maana sisi tunawajua vizuri wale. Kwa hiyo sisi waga siku zote waga ni kushinda. Kwanza ukiangalia mara mwisho yenyewe kutufungaga waga ni mwaka gani? Ni muda mrefu sana na miaka kama 4 sasa hivi. Kwa hiyo sisi ni waga na uhakika kabisa kushinda.
Mchezaji gani ambaye unamwamini kutokea Simba ambao unaona leo kabisa ataonyesha maajabu basi?
Bwana, kuna Kagere, lazima maajabu pale yawepo. Kuna kina Chama pale lazima maajabu yawepo. Kwa hiyo ipo vitu hivyo tu ndugu yangu.
Okay, wewe inakuwaje mzee?
Ah, safi safi kabisa.
Naona umependeza jezi ya Simba nini?
Vizuri kabisa.
Unaitazama vipi mechi ya leo?
Ah, leo kuna msiba leo.
Msiba.
Ndio.
Kwa wana Jangwani unawaambiaje?
Yaani wana Jangwani leo wanakufa mapema sana.
Umeona maneno ya Antonio Nugaz, umeyasikia?
Ah, sijayapata.
Nugaz anakuambia Simba leo anakufa iwe siwe 2-0.
Ah, mimi nina uhakika 100 ya 100 lazima ushindi leo ni lazima.
Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kuwa ushindi upo?
Kutokana na kwa jinsi Simba wanavyocheza sasa hivi na yani muka yani lazima yani uhakika 100 ya 100. Yani Simba inacheza tofauti na Yanga. Kwa hiyo ndio maana na uhakika 100 ya 100 kwamba lazima ushindi uwepo.
Mechi iliyopita ambayo mlidraw hapa 2-2 na Yanga na Simba mlikuwa nyumbani, mlionekana ni mechi ambayo kipindi cha pili mlizidiwa sana, lakini mechi hii hapa Yanga yuko nyumbani. Huoni kama Yanga atajiamini sana mechi hii ya leo, kwa sababu anahisi kabisa leo yeye ndio mwenyeji wa mechi hii?
Ah, uwanja ndio huo huo. Sasa hapo ndio watatueleza kwamba ile draw ya juzi waliipatapataje. Ndio.
Okay, haina noma. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Shwari.
Naona maeneo haya hapa mashabiki wa Simba mmejaa sana kuliko hata Yanga. Unaweza kusema kwa nini?
Kwa sababu tumekuja kufanya show ya ukweli.
Kwa hiyo Simba ndio mnajiamini sana kuliko mashabiki wa Yanga ama?
Leo lazima tumuue nani Yanga tumuue kwa sababu wao wanashangilia draw, sisi hatujawahi kushangilia draw. Yani sisi draw kwetu ni tumefungwa. Sisi ushindi lazima. Lazima tushinde.
Kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hicho mpaka uamini kabisa mechi hii ya leo mnaenda kushinda?
Kwanza kabisa wachezaji wetu ni wazuri. Nikimwona pale Chama, Kagere, Shabalala, Zimbwe Junior, huo moto hauzimiki. Huo moto hauzimiki.
Kwa hiyo na kwa upande wa Yanga wana mchezaji anaitwa Morrison, bingwa wa kupanda mpira. Yule naye unamwangaliaje? Maana Yanga ndio wanamwangalia sana sasa hivi.
Yaani huyo Morrison nimempa Zimbwe Junior pale atoboi. Mimi najua yule ule moto ule hauzimiki.
Na moto wa Konde Boy nao unaonaje?
Konde Boy sasa leo Konde Boy ndo watajua yule nani sasa. Yaani yule Konde Boy kweli. Na leo lazima tupie mbili. Yule lazima.
Okay, haina noma. Naye brother mwingine amependeza kinoma pana jezi ya Simba. Bro, inakuaje?
Ah, niko fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona mapema tu.
Kabisa kabisa.
Vipi, tiketi tayari unayo?
Tiketi ninayo.
Kwa hiyo baadaye tunazama wote.
Baadaye tunaweza tunampiga mtu 3-0.
3-0.
3-0.
Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kabisa mechi hii ya leo mnashinda 3-0?
Kwanza ni kikosi. Kikosi changu nakiamini sana. Iko ndio kinanipa power kabisa.
Na upande wa wapinzani wenu nao mnawatazamaje kupitia mechi ya watani wa jadi?
Ah, upande wa wapinzani wetu wamejipanga, lakini kwa mziki wao hawatoweza.
Lakini mechi hii dabi ya Dar es Salaam ni kwamba rais wa CAF naye ni mmoja kati ya watu ambao wanaihudhuria. Unahisi ni kwa nini rais wa CAF naye akaja kuhudhuria mechi ya dabi ya Dar es Salaam?
Hii nahisi kwa sababu itakuwa vizuri sana kwa sababu itapunguza hata ile ni bishano bishano, kama kutakuwa kuna tatizo lolote naamini yeye atakuja kuangalia na atatuweka sawa.
Unaamini kuwa mechi iliyopita ndio ilimshawishi zaidi mpaka kuona mechi hii aje kuitazama mwenyewe Dar es Salaam?
Ah, utani wa jadi kwa kila mechi hii na mvuto wake. Kwa hiyo unaona hilo ndo limemsukuma sana.
Limemsukuma sana. Kwa hiyo Simba leo anashinda 3.
3-0.
Okay, bwana, ni moja kati ya maoni ambao wapo maeneo hapa ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambacho kiputa ambacho kinapigwa leo katika uwanja huu wa Taifa. Hii ni mechi ambayo inatazamiwa kuwa mechi ngumu sana na mechi kubwa sana barani Afrika. Ukizungumzia dabi kubwa sana, ni moja dabi kati ya Simba na Yanga ambazo zinasumbua sana Afrika, na ndio maana pia rais wa CAF akaamua kuja kuitazama dabi hii siku ya leo. Kutakuwa na ugeni mkubwa zaidi ya katika uwanja wa Taifa. Kama kawaida.
Guda guda.
Nakuona leo umetoka Kinoma.
Si unajua lazima nipendeze kutokana na nini? Leo uhakika ni.
Leo uhakika.
Leo uhakika asilimia zote. Kama walipata suluhu ile, leo wasitegemee suluhu.
Mnyama anakufa ngapi?
Mnyama leo bwana mimi yani kwa makisio yangu yale, yani 2-0.
2-2.
Bila ubishi, 2-0.
Haji Manara anakuambia mechi ya leo hauzuri yuko Ulaya anakula bata sababu anajua matokeo ambayo yatatokea leo.
Mjanja kashajua nini kitakachotokea. Sikashaongea sana maneno mengi. Kashaongea maneno mengi. Mashabiki wa Simba tuje kwa wingi. Sasa mimi ninachowaambia wasitegemee wanachokuja nacho. Ukibeba matokeo unaondoka na aibu leo. Leo wanaondoka na aibu.
Kitu gani ambacho mashabiki wa Yanga wamekuwa wanajiamini zaidi kupitia mechi hii ambayo inapigwa leo katika dimba hili la Taifa?
Kutokana na morali yetu. Morali ya wachezaji. Wachezaji wana morali. Umeona morali ya hali ya juu na tuna uhakika 100% kwamba leo wa ushindi lazima. Bila ubishi.
Leo mnaenda kushinda.
Leo tunashinda.
Mchezaji gani ambaye unamwamini sana katika klabu ya Yanga?
Leo Morrison kwa kweli. Leo mashabiki wa Simba wakae tayari kwa kilio.
Kwa leo haupandi tena, ataufanyia nini leo?
Yaani leo kama alikuwa anapanda juu, sasa leo sasa utakuwa hapa kichwani tu. Chuma chikoli moto leo. Chuma chikoli moto.
Na ukikitazama kikosi cha wapinzani wenu Simba nacho nakionaje kupitia mechi hii?
Kikosi chao kizuri, sio kibaya, kikosi chao kizuri. Ila sisi tunawaambia waje kwa heshima, waiheshimu Yanga. Wasije kwamba wakaidharau Yanga kwamba tumekuja kwamba leo wanakuja kuchukua ushindi pointi 3. Mimi nawaambia pointi 3 leo hawachukui. Pointi 3 leo zetu.
Mechi iliyopita ni kwamba Simba walikuja kwa kujiamini sana na mkaweza kutoa draw ya 2-2. Kwa hiyo mechi hii hapa mkiwa pia mnatoka katika mechi za ushindi mbili, mnaitazame vipi na mashabiki na timu ya Simba mnawaambia waje kivipi vipi kupitia game hii ya leo?
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba kama nilivyokuambia mwanzoni, wasitegemee kuja na matokeo. Wanapobeba matokeo wamekuja nayo mifukoni, wakategemea kwamba leo tunatoka na ushindi. Hilo wasahau.
Wasahau.
Hilo wasahau. Hilo nawaomba wasahau kabisa, kwa sababu kama mechi ya kwanza walitutangulia, walitupiga 1-0, wakarudi kipindi cha pili wakatuongeza la pili. Lakini kilichotokea hawakutegemea. Umati wote uliojaa Taifa mule tukauzima. Tulia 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 tulia. Unaona wengine tuliuzima. Tukatoka sisi tunashangilia kutokana na kiwango chetu tulichokionyesha kipindi cha pili. Tulionyesha mpira mmoja wa kutegemea. Sasa na leo nawaambia hivi, wasibebe matokeo ya kipindi kile cha kwanza wakaja nayo na leo wataumbuka babu.
Lakini klabu ya Yanga katika vitu ambavyo watu wanaviongea hivi vya karibuni ni kwamba ni klabu ambayo ikifika kipindi cha kwanza wanacheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili wanakuwa kama wanaishiwa pumzi. Unaizungumziaje maneno na kikosi chenu ambacho vile kilivyo?
Hilo tatizo nadhani kocha kashalifanyia kazi, na kwa leo wasitegemee kwamba tukicheza kipindi cha pili cha kwanza wakatuchezea mpira mzuri na sisi tukacheza mpira mzuri, tukarudi kipindi cha pili wakategemea kwamba tutacheza kama tulivyocheza kipindi cha kwanza, utakuja na morali ya chini. Hicho kitu hakipo tena. Sisi kama tunaanza na moto tunamalizia na moto.
Kwa leo mbili.
Leo mbili. Bila ubishi yani.
Nakutana na mshabiki wa Simba, inakuwaje bro?
Safi kwema.
Umemsikia nani mpinzani wako hapa?
Nimeshamsikia alivyoongea.
Wewe unazungumziaje kutokana na vitu ambavyo ameviongea?
Vitu alivyoviongea sio sahihi. Kwa sababu mwamuzi ni dakika 90. Mimi nakiamini kikosi changu na yeye anakiamini kikosi chake, basi dakika 90 zitakamua.
Lakini mbona unaonekana unaongea kinyonge sana tofauti na alivyoongea yeye? Kwa sababu una hofu
kinyonge, niko serious na timu yangu mimi. Naiamini Simba itafanya vizuri.
Yanga wamekuwa wakijitapa sana kuwa gemu hii wako vizuri, wamejipanga vizuri tofauti na mechi ambayo mlikutana nayo ya dabi iliyoisha. Unazungumziaje maneno yao ambayo wanaongea kuhusu na mechi hii ambayo inaenda kupigwa leo?
Maneno yao wao wanajifariji, lakini ukweli halisi wanaujua. Wanaujua ukweli jinsi ilivyo. Sisi tutapata pointi 3 sawa. Mimi na washambuliaji ambao nawaamini mimi. Meddie Kagere, Boko, Morrison yupo hapo, Miquissone. Unaona?
Kwa hiyo wewe unawatazama.
Mimi nawatazama, lakini sisi tutatoka na pointi 3. Wao waache tu waongee, lakini ukweli halisi ngoma saa 1.
Bwana asante sana. Bwana ni moja kati ya maoni ambayo yanaendelea katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam kupitia dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Simba. Yanga leo ndio mwenyeji. Tutegemee nini kukiona katika mechi hii ya leo? Na hii itakuwa ni mechi ngumu na nzuri kweli kweli barani Afrika ambayo inaenda kutokea siku hii ya leo. Asante.